Askofu, karibu sana hapa usharika wa Mushabago, tumeuona upendo wako, umoja pia mshikamano kwa watendakazi mbalimbali, usharika wetu unaendelea mbele. Baba Askofu, karibu sana hapa usharika wa Mushabago, tumeuona upendo wako, umoja pia mshikamano kwa watendakazi mbalimbali, usharika wetu unaendelea mbele. Karibu, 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 karibu.
Mushabago. Bwana Yesu asifiwe. Mungu aendelee kuwatumia kwa wingi katika kumtumikia Bwana na awalipe maradufu muda wenu mnaotumia katika maandalizi, awalipe marudufu muda wenu na fedha zenu mnazozitumia katika manunuzi ya vifaa vinavyohitajiwa, na awalipe mara nyingi kwa ajili ya uniform na maandalizi yote. Mbarikiwe na Bwana. Neno fupi linalotuongoza linatoka Zaburi ya 98. Zaburi ya 98 mstari wa kwanza inasema, mwimbieni Bwana wimbo mpya, kwa maana ametenda mambo ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwimbieni Bwana wimbo mpya, na ndipo tunatokeza neno moja linasema Kantate Domino, mwimbieni Bwana. Mwimbieni Bwana wimbo mpya, kwa maana ametenda mambo makubwa ya ajabu. Wimbo huu mpya ndio uliokuwa pia wimbo wa Bwana. Ukisoma Zaburi ya 137 mstari wa kwanza na kuendelea, wana wa Israeli wakiwa utumwani kule Babeli wanaimba, wanasema, kando ya mito ya Babeli, hapo ndipo tulipoketi, waliotuteka wakatuambia tuimbieni wimbo wa Bwana. Nao wanasema tutaimbaje wimbo wa Bwana tukiwa ugenini? Na wanasema wimbo huo wa Bwana hauimbiki, maana sisi ni mateka, tuko ugenini. Lakini wanasema Mungu hatutakusahau, hata kama tuko ugenini, hata kama ni mateka, Mungu hatutakusahau, na tukikusahau ndimi zetu na zikauke. Tukaimba wimbo huo wakati fulani tukasema, kando ya mito ya Babeli, hapo ndipo tulipoketi, walotuteka wakatwambia tuimbe wimbo wa Bwana. Wakajiuliza, tutaimbaje wimbo wa Bwana katika nchi ya ugenini? Tutaimbaje wimbo wa Bwana na wimbo hauimbiki? Makofi kwa kwaya ya kujitetea. Wimbo huu mpya, wimbo huu mpya ambao ni wimbo wa Bwana ulihusu wokovu wa wana wa Israeli kutoka Misri. Walipoona maadui zao wanateketea katika bahari ya Shamu, wanateketea, waliowafuata kuwaangamiza, ndipo wakaimba wimbo wa Bwana. Mwimbieni Bwana wimbo mpya, kwa maana ametenda mambo makubwa. Kwa sasa wimbo mpya Unahusu kukumbuka Bwana wetu Yesu Kristo alivyotuokoa kutoka katika dhambi na utumwa wa mauti, akatuletea nuru ya wokovu. Na kwa njia hiyo ni wimbo unaohusu wokovu wetu katika Yesu Kristo, wimbo unaogusa toba, unaogusa kutengeneza, unaogusa kutembea nuruni. Bwana Yesu asifiwe sana. Napenda kwa muda mfupi huu kushukuru kwaya zote, maana nilikuwa naangalia, je, katika uimbaji wao kuna wimbo mpya unaogusa wokovu wetu? Ndio yalikuwa maswali yangu wakati kila kwaya inafika hapa, najiuliza kuna wimbo mpya ndani ya wimbo wao unaogusa wokovu wetu katika Yesu Kristo? Kuna wimbo mpya? Ndilo swali. Maana Zaburi inasema mwimbieni Bwana wimbo mpya. Je, kuna wimbo mpya au kuna staili mpya? Unajua kuna wimbo na staili, eh? Na wengi katika staili mmepiga hatua, hata akina mama waliozeeka nilikuwa naona wanafanya ji ji ji, nikasema kweli Mushabago mmepiga hatua. Sasa nikaangalia, hebu tuanze na kwaya iliyoanza ambayo ni kwaya ya kutoka Kianshenge. Kwaya kutoka Kianshenge ikaja na wimbo mzuri, wimbo mpya uliosema miili yetu tusiifanye kuwa ya maovu, tusiwe watu wa kuiga yasiyofaa, hasa uvaaji mbaya. Ndio uliokuwa wimbo wao mpya, na wakanikumbusha yaliyosemwa na Baba Askofu Rwoma alipotembelea sinodi yetu 2019 hivi, akasema uvaaji wa sasa hivi unatisha. Kwa nini? Akasema akina mama wanavaa nguo fupi zimewabana, ni kama wanasema hapa haponi mtu, hapa haponi mtu. Na hawa wametupatia wimbo mpya unaosisitiza wokovu wetu kwa upande wa kutunza miili yetu. Na hapa mwishoni, Imani Kagogo wakasema tuombe Mungu atushike mkono, tumjue Mungu atutumie sisi kama vyombo vyake. Na sasa katika nyakati zetu hizi, wokovu huo umeingiliwa na mafundisho yanayopotosha. Ni kweli, sio kweli? Na kwa sababu hiyo nyimbo zenu sasa, pamoja na yale yote tuliyoyasikia, nyimbo zenu zianze kutoa tahadhari dhidi ya mafundisho potoshi. Nisikiliza kwa makini, hakuna hata kwaya moja iliyogusia changamoto ya siku hizi ya mafundisho yanayopotosha. Na ukiangalia unakuta kanisa moja limezungukwa makanisa kama 10. Baadhi yanafundisha vizuri, lakini baadhi yanafundisha vibaya. Na kwa sababu hiyo, ombi langu na rai yangu kwenu ni tuanze kuimba pia nyimbo zinazotoa tahadhari dhidi ya mafundisho. Dhidi ya mafundisho gani? Ehe. Na bahati nzuri Biblia ina mistari mingi inayotoa tahadhari dhidi ya mafundisho potoshi. Kwa mfano Mathayo 7 mstari wa 15, jihadharini na manabii wa uongo. Mathayo 24:24, wale mnaotunga nyimbo mistari hii ni muhimu. Mathayo 24:24 anasema siku za mwisho yatakuja Makristo yatakayopotosha wateule wa Mungu kwa kufanya miujiza. Kwamba siku za mwisho yatakuja Makristo yatawapotosha wengi kwa kutenda miujiza. Mafafanuzi mengine yameita mazingaombwe, ili kuwapotosha wateule wa Mungu. Mstari mwingine Timotheo ya pili sura ya 4 mstari wa 3 anasema zitakuja siku mbaya ambapo watu wataacha ukweli waingie kwenye uongo. Hosea 4 mstari wa 6, watu wangu wanaangamia kwa kukosa nini? Tungeni nyimbo Zenye mistari ya Biblia zenye kutoa tahadhari dhidi ya mafundisho potoshi. Tungeni nyimbo, kipengele cha pili, zinazoonesha madhara. Hebu sema neno madhara. Usiseme madhara, madhara. Toeni nyimbo zinazoonesha pia madhara ya mafundisho potoshi. Nchini Kenya 2023 watu 400 wamekufa kwa sababu ya mafundisho potoshi, walipoambiwa wafunge, wajizuie kula, wafe haraka, wamuone Yesu haraka. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa. Hawa sio wafia dini, bali ni wafia uongo. Unaona? Ni wafia uongo hao. Muda hautoshi, mifano ni mingi, lakini vile vile kuna ambao wanawazuia watoto au ndugu zao wasiende hospitalini. Hawapendi kupeleka watu hospitalini, na Mungu anatutibu kwa njia ya maombi na kwa njia ya dawa za hospitali na hata miti shamba. Maana Ezekiel 47:17 anasema, nimewawekea mimea hiyo iweze kuwa dawa yenu. Kwa hiyo tutunge nyimbo zinazoonyesha madhara ya mafundisho potoshi, na wengi wamekuwa wahanga wa wafu. Wengine wamedhulumiwa kutokana na mafundisho potoshi, wengine wanadhalilishwa kutokana na mafundisho potoshi, wengine wanadanganywa kutokana na mafundisho potoshi, wengine hata wameondolewa uhuru wao. Akitaka kwenda kama Mwanza mpaka amuombe ruhusa nabii, akitaka kwenda Dodoma mpaka amuombe mtume wake ruhusa ya kwenda, maana na mshahara na fedha zote amezikabidhi kwa mtume au kwa nabii. Kwa hiyo kila kitu amepoteza uhuru, fedha zake zinatumiwa na mtu mwingine, na mtu mwingine eti kiongozi wa kiroho ndiye anayempangia azitumieje. Mafundisho potoshi yameanza sasa hata kuwaombea watu hata yasiyo ya msingi na yasiyo ya maana. Sasa hivi kuna wanaoombea watu kuwa na matako makubwa, wengine wanaombewa eti yawe madogo, yamekuwa makubwa mno, sasa yapunguzwe kwa maombi. Jamani, hayo ndiyo mahitaji ya msingi tuliyo nayo. Mungu atusaidie. Na hapo wanatozwa fedha nyingi ambazo zingesaidia familia, ambazo zingesomesha watoto, ambazo zingevalisha watoto, ambazo zingetibisha watoto hospitalini, ambazo zingejenga nyumba, ambazo zingeleta maendeleo, zinaishia kwenye matumbo ya manabii wa uongo. Mungu atusaidie. Kupitia nyimbo zenu watu wataponywa, watu watapona. Bwana Yesu asifiwe sana. Nyimbo zenu zinapoimba wimbo mpya zioneshe pia suluhisho. Katika Timotheo wa pili, napokaribia mwisho, sura ya 3 mstari wa 14, Mtume Paulo anatoa suluhisho, anasema, bali wewe ukae katika mafundisho uliyoyapokea kutoka kwa wazazi wako, kwa walimu wako, kwa wainjilisti wako, kwa wachungaji wako, ukae katika neno, ulishikilie hivi kama nilivyoshika maiki hii hivi, shikamana nalo, ung'ang'anie kwa nani? Kwa Yesu. Kama ule wimbo unasema, heri kung'ang'ania kwa Yesu, heri kung'ang'ania kwa Yesu, o kwa Yesu, o kwa Yesu, o bila kujali kitu chochote. Heri kung'ang'ania kwa Yesu, heri kung'ang'ania kwa Yesu, o kwa Yesu, kwa Yesu, o bila kujali kitu. Ng'ang'ania kwa Yesu kama yule kipofu Bartimayo aliyekuwa na kwenda kuponywa na Yesu. Anasema, Yesu mwana wa Daudi, unirehemu nipate kuona, unirehemu nipate. Hawa wanamwambia nyamaza, usimsumbue bwana mkubwa, tulia, usimsumbue. Yesu alipomuona yule kipofu akaamurisha akasema, mleteni aje kwangu. Wale wale waliokuwa wanamzuia kipofu ndio walienda kumwambia, mheshimiwa, unahitajiwa, Yesu anakuhitaji. Wale wale waliokuwa wanamzuia Wanamzima, wanamwekea vikwazo, ndio wale wale wanaenda kumwambia njoo unahitajiwa. Ndio maombi yangu kwako. Wanaokuwekea vizuizi ndio waje kuviondoa wenyewe katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na haya ni matokeo ya kung'ang'ania kwa Yesu bila kujali kitu chochote. Muamini, mtegemee, atabadilisha ujana wako, ataleta mageuzi makubwa ya kiroho na mafanikio ambayo yamekaribia kufika kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atusaidie tunapomwimbia Bwana wimbo mpya, tuguse mahitaji ya watu, tuguse mioyo ya watu, tuguse changamoto za wakati wetu, ikiwa ni pamoja na kukabiliana na mafundisho potoshi. Nyimbo zetu kila Jumapili kwenye tamasha tuwemo na mmoja au mbili, mmoja au mbili unaogusa jambo moja wapo. Maana huwezi ukayagusa matatizo yote yanayopotosha, lakini chagueni na jambo moja Jumapili fulani, jambo lingine Jumapili fulani, jambo jingine siku nyingine. Bwana alibariki neno lake sasa na hata milele. Amen. Asanteni sana.
Vita vizuri vya imani mpaka tumalize mwendo, japo njia yazidi kusonga, wengi wanarudi nyuma. Tumtazame Mwokozi, tumtazame Mwokozi. Tupige vita vizuri vya imani mpaka tumalize mwendo, japo njia yazidi kusonga, wengi wanarudi nyuma. Tumtazame Mwokozi, tumtazame Mwokozi.
Tutakapomwona Mwokozi akishuka mawinguni, na milango zitafunguka, tuingie Yerusalemu.
Shangwe kuu, shangwe kuu, shangwe kuu, shangwe kuu,
Tutakapomwona Mwokozi akishuka mawinguni, na milango zitafunguka, tuingie Yerusalemu.
shangwe kuu, shangwe kuu, shangwe kuu, shangwe kuu. Nina imani